Ameoutshine wote. Lakini ukizungumzia kiungo bora maana yake ameoutshine viungo wote na wote wako kwenye nafasi moja.
Sawa. Unajua Esep unazunguka sana. Unazunguka sana. Ni nani? Wewe unaona ni nani?
Numbers don't lie.
Numbers don't lie every time. Na haya sasa tuje kwa upande wa kiungo bora pia. Tunafanyeje hapo?
Mimi kwangu nilisema, mimi kwangu kiungo wangu bora alikuwa ni Kipre Junior.
Kipre.
Kipre. In terms of numbers, kwa sababu goal contribution ukiangalia ana almost 15 plus. Ukiangalia kwenye assist ka outshine wote Stephane Aziz Ki pamoja na Feisal Salum Abdallah, yeye akiwa na assist 9 mpaka msimu unatamatika. Kwa I do believe kwangu ukiweka in terms of number, yeye anastahili kuwa kiungo bora.
Safi. Sawa, Juma Shabani, una chochote cha kuongezea hapo? Mambo ni mengi, tujitahidi.
Labda kwa uchache tu ni kwamba ukiangalia msimu uliopita hizi tuzo walienda kuzibalance kwa sababu kwenye upande wa MVP walikuwa wanawania pia wachezaji wawili, si ndio? Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Mayele, lakini Mayele alienda kufanikiwa zaidi, alichukua tuzo ya MVP lakini akaja akachukua na tuzo pia ya mshambuliaji bora ambaye pia aliweza kuscore magoli mengi. Lakini kwa msimu ule kwenye tuzo ya kiungo bora ilienda kwa Saido, si ndio? Kwa sababu hakukuwa na mpinzani kama msimu huu. Ukiangalia msimu huu Feisal ni kiungo, Stephane Aziz Ki naye pia ni kiungo.
Ni kiungo.
Binafsi kwenye hii tuzo ya kiungo bora kama mchezaji ataibuka kuwa MVP, si ndio? Naamini hata hii tuzo ya kiungo bora pia anaideserve kuweza kuichukua. Naamini ni msimu wa Stephane Aziz Ki ambao ameshine zaidi kwenye upande wa kila kitu na kila jema kwake anastahili pia kuweza kufanyaje, kuweza kulipata. Naamini kwenye ile tuzo ya top scorer, si ndio? Ile tayari ni ya kwake, haina mpinzani. Nadhani changamoto ni hizi tuzo mbili, kiungo bora pamoja na MVP, lakini naamini yote kwa yote bado Stephane Aziz Ki kwangu mimi,
Unaamini anaweza akachukua zote tatu?
yes, anaweza akachukua zote tatu kwa usiku huu wa leo.
Yaani kwa nini Stephane Aziz Ki ni kiungo bora kuliko Kipre?
Kama tunaamini Aziz Ki ndo MVP wa msimu huu, si ndio? Basi ana deserve pia anakuwa kiungo bora. Kwa sababu kuna muda hizi tuzo amezungumza kwamba hazina vigezo, si ndio? Hakuna kigezo kwamba huyu kaingia kwa kigezo 1 2 3. Na mwanzo ulizungumza kwamba Yannick Bangala alisha kuchukua MVP akiwa na goli moja hana assist. Lakini kilichoangaliwa tu kwamba alicheza mechi zote za msimu huo, lakini alikuwa na nidhamu nzuri, si ndio? Kitu ambacho ukiangalia pia kwa upande wa Stephane Aziz Ki, of course hajacheza mechi zote, lakini hana nidhamu mbovu ambayo unaweza ukasema kwamba kwa msimu huu alikuwa ni mtovu wa kinidhamu, si ndio?
Lakini
Ameisaidia timu yake pia kuweza kuchukua mataji kwenye upande wa assist tu pekee, si ndio?
in terms of number kazidiwa na Kipre. Kwani kiungo jukumu lake ni lipi, Sheikh? Yaani ukiambiwa unaenda kumsajili kiungo, unaenda kumsajili kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kufunga mabao.
Mimi naamini hata Kipre hiyo tuzo ya kiungo bora pia hatachukua.
Yaani sasa tukienda, yani achana na mpira wa Kitanzania. Yaani tuje kwenye basic facts.
Ndio tunatoa maoni.
Mpira, yani ukienda kwenye facts kwamba kwa nini Aziz Ki achukue mbele ya Kipre?
Yani Kipre ya ubora wa timu yake pia, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji kiungo bora, si ndio?
Ndio.
Na timu bora pia, umeelewa?
Na lazima patikane.
Kwa sababu utakapozungumzia timu bora pia tuzo ya timu bora,
Kwani hapa tunaongelea ubora wa timu au ubora wa mchezaji mmoja mmoja?
ameisaidia nini timu yake?
Kufika nafasi ya pili kwenye ligi ambayo ni zaidi ya miaka 10.
Kuna tuzo ipi? Kuna tuzo ipi?
Wewe unaamini pale wanavogawa tuzo wanaangalia kwamba kwa vile umechukua kombe ndio tukupe tuzo?
Yaani Azizi mafanikio yake ya mchezaji binafsi na ya klabu yanashabiana. Yaani klabu imeperform na mchezaji naye amefanyaje?
Wewe unaamini Azam kumaliza nafasi ya pili sio mafanikio?
Ameperform.
Kukaa katikati ya Simba na Yanga ni mafanikio pia ni hatua.
Ni hatua, ni hatua, sio mafanikio.
Wewe unahisi mafanikio yanatokea tu boom?
Mafanikio ni kuweza kuachieve chochote, kwa sababu ukiangalia Azam msimu huu,
Wamefika na wanacheza Champions League. Wewe mara mwisho umeona Azam anacheza Champions League mwaka gani?
of course, kwa sababu hata na Yanga nao Gamondi asha kuzungumza akasema wao kufika hatua ya makundi sio mafanikio bali ni hatua, si ndio? Mafanikio ni yapi? Ni wao kucheza fainali na kuchukua nini? Taji. Tunapozungumzia Yanga kucheza fainali ya michuano ya kombe la shirikisho sio mafanikio bado kwao, sababu mwisho wa siku watu tutauliza kombe liko wapi, si ndio?
Kwa hiyo Juma, mafanikio kwenye mpira wa miguu ni kuchukua kombe peke yake.
Ni kuchukua taji. Yaani hizi kumaliza nafasi labda ya tatu, aidha kuto kushuka ligi, si ndio? Hizo ni hatua, umeelewa?
Sawa.
Msimu huu tuna plani ya kufika hatua 1 2 3, lakini mafanikio ni kuwa mtu ambaye unamaliza namba 1, si ndio?
Na hata ukiangalia
Wewe unaamini kwamba mfano tuzo ya MVP, tuzo ya kiungo bora zote zinatakiwa kutoka kwenye timu ambayo imetoa kombe kwa sababu wana mafanikio kwenye timu zao.
Ndio kinachoonekana hicho anachotaka
ndo mara nyingi huwa iko hivyo.
Yaani usiniambie ndo mara
kukisema.
Yeah.
nyingi, wewe ndo unaona inavyotakiwa kuwepo.
Wewe hapo, yani wewe kama wewe.
Yes.
Na yani haijawahi tokea mtu ambaye timu yake haijachukua ligi na akawa MVP.
Zipo bwana,
Ni mara chache sana.
Na ishatokea zaidi ya mara tatu kwenye ligi
zimeshatokea.
Ni mara chache, mara chache.
hii. Kwa nini sasa walimpa yule na timu haikuchukua kombe?
Yaani hiyo ukizungumza hivyo ni mara chache sana huwa inatokea.
Kwa nini walimpa yeye na timu haikuchukua kombe? Wakati unasema
Kwa sababu za kisiasa zetu.
sio
Unaona sasa?
Sababu ya siasa.
siasa.
Haya, mbivu na mbichi kujulikana hapo baadaye, lakini pia bado tupo na Stephane Aziz Ki.
Aziz Ki.
Na nikwambie tu kwa haya yote ambayo tunaweza kuyaongea hapa sasa hivi, vitu moto moto kabisa, habari kemkem na moto moto, kuna sehemu ambapo unaweza ukazipata. Kwa kuwa sisi tupo tayari kukuburudisha na kukuhabarisha, basi kuna app ya PMTV ambapo kule unaweza ukajipatia yote haya, habari zote za kimichezo, za kiburudani, entertainment inamaanisha, ukajipatia habari za kisiasa, za kijamii, story, makala mbalimbali kuhusiana na yale yanayoendelea duniani kwa ujumla. Ambatana nasi kule kwa kutembelea application yetu au ukadownload kupitia Play Store au iStore uweze kujipatia yale yote matukio kuanzia mwanzo mpaka mwisho, masaa 24, siku 7 za wiki mpaka siku 30 za mwezi. Yaani kama unaanza na sisi leo tarehe 1 hapa, basi hakikisha hautuachi mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8. Lakini pia tuende na Aziz Ki bwana na kocha Gamondi. Hivi anayeruhusiwa kumsemea mchezaji kwamba kuna dili limetokea na nini na nini kwenye klabu mpaka kwa taarifa zinafikia waandishi habari ni nani?
Anaye
Anayeweza kutoa taarifa kuhusiana na yani taarifa za mchezaji kwenye klabu.
club.
Inategemea na yupo kwenye stage gani ya mkataba.
Yeah.
Akiwa chini ya miezi 6 hata meneja wake anaweza kumzungumzia, lakini akiwa na contract ndefu, mtu yeyote anayewakilisha club, inaweza ikawa kocha, inaweza ikawa meneja, inaweza ikawa CEO, inaweza ikawa msemaji wa klabu, anaweza kazungumzia contract kwa sababu bado anakuwa yuko under contract.
Msemaji wa klabu au rais wa klabu pia.
Sasa Wydad Casablanca bwana na Aziz Ki tunajua habari yake, si ndio? Habari tunaifahamu wote hapa.
Yes.
Na kocha Gamondi mwenyewe amesema kwamba anatumia nguvu kubwa, wanatumia akili nyingi kwa kuwa kwa mapenzi ya Stephane Aziz Ki kujitolea kwenye klabu yao, si ndio? Kwenye project nzima, kwamba bado wanajitahidi kumweka karibu. Aziz Ki pia ndo huyo ambaye leo anaenda kuwania, si ndio? Hiyo tuzo. Endeka hata tusiwe naye mwakani au wakazidi kumbembeleza, labda akaja akafanya vizuri pia tukakutana tena kwenye tuzo za mwakani.
Inawezekana ikawa ngumu sana, unajua kwa mazingira gani? Unajua hawa wachezaji, timu zetu hazina pesa za kuweza kuwahendo wachezaji. Huo ndo uhalisia, si ndio? Lakini kinachofanyika ni kuweza kuwavuta karibu.
Kwa upendo kama hivyo.
Unawavuta vipi karibu? Kuweza kuwatengenezea mapenzi makubwa. Hasa yanakuwa yanaanzia kwenye level ya uongozi mpaka kwa upande wa mashabiki, si ndio? Nilikuwa namsikiza afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe ashaye kuzungumza, akasema kwamba moja kati ya sababu ambayo imemfanya Aziz Ki kuweza kubaki Yanga ni mapenzi ya mashabiki dhidi ya Stephane Aziz Ki, si ndio? Wamekuwa wanamuimba kila itwao leo. Of course kumekuwa kuna kupanda na kushuka kwa msimu ambao ulikuwa umemalizika, kuna siku anaweza asiperform, lakini bado watu walikuwa wanaendelea zaidi kufanyaje, kuweza kumtaja na wakimpa ile thamani kwamba huyu ndo mchezaji bora kwenye upande wa kikosi chetu. Kwa hiyo naamini haya inawezekana akawa ni moja kati ya sababu, lakini alichokizungumza Gamondi ni kwamba amekiri ofa ilikuja ya Wydad, si ndio?
Ndio.
Na kwao ilikuwa ngumu kuweza kumshawishi mchezaji kubaki, lakini anasema alivutiwa zaidi na project ambayo waliokuwa nayo. Lakini wao kama viongozi wamekuwa wanapambana kila siku kuhakikisha kwamba wanatengeneza furaha kule kambini na wachezaji kuto kujihisi mazingira ya kiupweke. Hichi ndio kitu pekee, na hata ukitizama video ilikuwa ina trend juzi ya Harmonize na GSM akiwa amevaa buti kubwa ile, kwa nyuma ile video alikuwa anaonekana Engineer Hersi, si ndio? Chama pamoja na Stephane Aziz Ki. Hivi ndio namna ambavyo viongozi wa hivi vilabu Simba, Yanga pamoja na Azam wamekuwa na wahendo wa wachezaji wakubwa, kwamba hatuishii tu kwenye zile dakika 90, si ndio? Lakini bado tunawafanya nyie kuwa marafiki. Na hata ukiangalia kwenye birthday ya Engineer Hersi ambao walikuwa kule Afrika Kusini, kuna video moja ilionyeshwa Aziz Ki alienda kumsurprise Hersi akimpa zawadi ya keki, si ndio?
Haya ni mapenzi ambayo yanayotengenezwa kati ya kiongozi pamoja na mchezaji.
Kwa hiyo kuniambia kwamba Juma, unaenda kuniambia kwamba hawezi akaangalia sana.